How are you? Mambo vipi? Kama ni mpenzi wa Big Brother Nigeria, gist, drama, fights na kila kitu kinachoendelea ndani ya msimu huu wa 10 over 10. Karibu sana, karibu sana. My name is Wagala and this is me talking to my screen kwenye Wagala Entertainment on YouTube. So kama ni mpenzi wa Big Brother Nigeria, gist and dramas, fights na entertainment gist, make sure you subscribe, like and share this video to everyone around you. So this is a Big Brother Nigeria wiki kuanzia Jumapili ambapo tulikuwa tuna expect labda kutakuwa na eviction, lakini hakukuwa na eviction. Of course, Ebuka alituambia wiki iliyopita Jumapili hakutakuwa na eviction ya any housemate, lakini this week is going to be lit. It's going to be a real deal kwa sababu kati ya housemates 29 mojawapo au wawili au watatu tunategemea akaondolewa ndani ya nyumba. Je, ni nani? Je, your favorite ataondoka au namna gani? Vipi? Unaweza kuniandikia kwenye comment section. So this week it was drama, fights na kila kitu kilichoendelea ndani ya nyumba, kwa sababu kuanzia ugomvi tumeupata, kama ni drama za romance tumezipata, yani kila kitu ambacho tulikuwa tunategemea kupata kutoka kwa housemates wa msimu huu wa 10 wa Big Brother Nigeria 10 over 10 season tumekipata. Na mimi nilisema kwamba msimu huu Big Brother ni kama, au producers wa kipindi cha Big Brother wametuletea vichaa ndani ya nyumba kwa sababu kila kitu kinachoendelea kwenye nyumba yani huwezi amini, kwa sababu kuna fights, a lot of fights. Yani hawa housemates kila saa wanagombana, yani wanagombana kama their lives depend on it. Lakini pia kuna drama za mahusiano, yani haijulikani kwamba nani, yani mpaka sasa hivi fans hatujui tushikilie ship ipi. Kuna ship nyingi ambazo zinaibuka na kuzama, zinaibuka na kuzama. So hatujui mahusiano gani mpaka sasa hivi tunaweza tukayashikilia. Maybe according to my opinion, naweza nikasema kidogo mahusiano ya Isabella na Kaikumni, ana jina gumu huyu. Naweza kusema kwamba ni mahusiano kidogo yameweza kusimama. Tunaweza tukasema kwamba we have a ship. Tunaweza tukasema mahusiano ya Isabella na Kaikumni that we have a ship. So this week it was a roller coaster, kwa maana kwamba kuanzia Jumapili Selma Lawson alivyoibuka kuwa head of house, lakini the next day akapokonywa head of house na Victory. So drama ilianzia kwa Victory baada ya kushinda kuwa head of house. Tukumbuke Victory alimwahidi Gigi Jasmine, yule DJ Chibonge, kwamba anataka kuwa na mahusiano naye, and it was very soon according to me. Ilikuwa mapema sana kumwambia kwamba tuanzishe mahusiano. Ni kama this Victory anatafuta kukuwa headline kupitia wanawake, lakini amemwambia hivyo Gigi Jasmine. The next day, the 2 or 3 days, anaonekana kwamba anawafuatilia wanawake wengine, somebody like Joanna na mwingineo. Lakini sasa alivyoibuka kuwa head of house, Gigi Jasmine ali-expect kwamba maybe Victory angeweza kumpick kuwa head of house mwenza, kwa maana kwamba ili washare head of house kondo. Lakini to my surprise, Victory badala kumchagua Gigi Jasmine akaenda for Joanna. So akamchagua Joanna kuwa head of house mwenza ili washare wote head of house kondo. Guess what? Gigi Jasmine, she's always this someone ambaye anampenda kulia. She's too emotional for my like. She's too emotional. So Gigi Jasmine kama kawaida yake ali get too emotional, akaanza kulia, akaanza kushare na this person and that person. Lakini according to Victor, mimi nilimuelewa, nimeangalia diary session yake na akamwambia Big Brother kwamba Gigi Jasmine ni mtu ambaye yuko too emotional na anaona ni mtu ambaye hawezi kuhandle situation yangu ndani ya nyumba, kwa maana kwamba siwezi kuwa tu na yeye peke yake, lazima ni hang out na wanawake wengine kuwajua kwamba wao ni wakina nani, wanafanya nini na vitu kama hivyo. Lakini yeye akihang out na wanaume wengine mimi sichukii, lakini yeye akiniona na wanawake wengine anachukia, which Victory kwamba kuna some movements ambazo wewe unazifanya na hao ambao unawaita marafiki zako kama Joanna. Like Joanna, I think, was sitting on Victory lap, alimkalia Victory kwenye mapaja na vitu vingine kama hivyo. So Big Brother akawa anamwambia, je, Gigi Jasmine anafanya the same things na hao marafiki ambao unasema yeye pia ana marafiki wengine kama wewe unavyofanya na Joanna? Kumbuka pia Victory alimwambia Big Brother kwamba mimi Joanna sio type, my kind of girl, lakini I'm open to a relationship with her. I was like, what? Unasema kwamba Joanna sio type yako, lakini how come unatuambia kwamba you're open to a relationship with Joanna? That was so crazy to watch. So hii wiki imekuwa na a lot of dramas. Niseme tu huu msimu wa 10 over 10 umekuwa na a lot of dramas, kwa maana kwamba housemates walioletwa na Big Brother msimu huu, producers, kudos to you. Producers wametuletea watu ambao ni vichaa. Kila mtu unamwona ni amechizika. Ukimwangalia Mensan, ukimwangalia K-Bobo, na of course kulikuwa kuna ugomvi previous, nimezungumzia kwenye video zangu zilizopita, ugomvi kati ya Mensan na K-Bobo. Hawa watu wawili sijui wana shida gani, kwa sababu this week pia kumetokea ugomvi mwingine ambao umemuinvolve Mensan na K-Bobo. So it was a lot of drama this week and kulikuwa kuna mahusiano ambayo yanazidi kuota mizizi kama mahusiano kati ya Bright Morgan na Mide, lakini pia mahusiano ya Isabella na Kai Kumni, lakini pia kuna mahusiano mengine ambayo probably tuyategemee kati ya Sultana na Coin. Kumbuka Coin, he is a baby of the house. He is only 21 and Sultana is 25. Kumbuka Sultana wakati anakuja kwenye nyumba alisema haji kwa ajili ya mahusiano, lakini guess what? Ni kama she's too eager now to get any man. How can somebody like Sultana go for Coin? Ka Coin kalivyo na Sultana alivyo ni two different stories, lakini there's a potential of emerging a ship between Sultana and Coin. We still watching. Kumbuka wiki hii tunategemea kuwa na eviction, na kulikuwa kuna plot twist katikati ya wiki hii ambapo Big Brother ali introduce a plot twist na akawaambia kwamba housemates watafute bahasha nyekundu, and walivyoshindwa kuipata ile bahasha, Big Brother akaamua kuwaweka housemates wote 29 ndani ya possible eviction, kwamba wote wamekuwa nominated kasoro head of house Victory na Kai Kumni ambaye aliseviwa na head of house Victory. So Victory and Kai Kumni hawako katika possible eviction au hawajawa nominated, lakini the whole remaining housemates wa nyumba ya msimu huu wako up for possible eviction. Je, ni nani atakayetoka kwenye nyumba kesho? We are waiting to see the first ever eviction ya msimu wa 10 over 10. But guys, msimu huu kwa kweli Big Brother, big up to you kwa sababu umetuletea a whole lot of crazy people. I can say we have crazy people. Crazy people. Is fights here, fights there. Fights here, fights there. Mpaka msimu huu unaisha, I don't know, tutafika tumechoka sana. So that was it. This week it was all about fights and romances. Nimesema romance ambazo zimeemerge kwenye hii wiki, lakini pia wiki hii housemates wamewin their wager. Kumbuka last week, Ijumaa iliyopita, housemates hawakushinda wager yao, na kulikuwa kuna ugomvi mwingi uliotokana na wao kushindwa kupata wager, kwa sababu ukishindwa wager, Big Brother anakuletea chakula kulingana na yeye bajeti yake, lakini mkishinda wager mnachagua nyie mnataka nini, kwa sababu mnapewa nafasi ya kununua vitu kulingana na nyie mnavyo taka. So this week housemates wameshinda wager na tunategemea kwamba next week Kutakuwa kuna raha, sidhani kama kutakuwa kuna ugomvi mwingi kwa sababu watakuwa na chakula cha kutosha. Na ndio wiki hii unajua ugomvi mwingi ulikuwa kutokana na mikate. Watu wanagombania mikate. I don't know what. Housemates wanalalamika kwamba wanaume wanakula mikate sana. Lakini you can imagine mibaba kama Kaybobo au Mensan au akina Kola walishe vipande vitatu vya mkate, haiwezekani. So watu kama hawa wanategemea kula mkate nusu, mkate mzima. So that was it from me, nikiwa na analyze kinachoendelea kwenye nyumba ya Big Brother Nigeria. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yangu at Wagala Entertainment, like, comment, share and see you when you see me.